Uogaji janaba uliotimia, ule ambao unaitwa kuoga janaba, ni huu uliotajwa kwenye hadithi hii, bi maana kuosha mikono yako miwili, kutawadha, kufikicha nywele zako kwa vidole ili maji yafike, alafu baada ya hapo kujimwagia maji mwili mzima. Huu ndio uogaji janaba uliotimia, uliokamilika, na ndiyo namna ya uogaji aliyokuwa anaoga Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasallam. Japo tumeeleza kwenye kipindi kilichopita kwamba kuna ule uogaji wa wajib na uogaji mustahab. Huu sasa ni uogaji mustahab unaopendeza, wa huwa alkamil. Alafu kuna ule uogaji wa wajib ambao ni taamimi albadan bilma. Bi Aisha radhiallahu anha anasema kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idha ightasala min aljanaba, alikuwa Mtume anapotaka kuoga janaba. Idha ightasala min aljanaba, anapotaka kuoga janaba. Wanasema wanazuoni, hii lugha yadullu ala takrari alfi'li, hii lugha inaonyesha kujikariri kwa hiki kitendo, kwamba kila anapotaka kuoga janaba alikuwa anaoga kwa namna hii. Ndio maana yake kana idha ightasala min aljanaba ghasala yadayhi thumma tawadda wudu'ahu lis-salah ila akhir alhadith. Kwa Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa anaoga kwa namna hii kila anapotaka kuoga janaba, sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Aidan.